Yesu,
Kama wewe Bwana.
pokea sifa, mfalme wa wafalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unafufua wafu, hayupo wa kufanana na wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe Yesu watembea juu ya maji, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
Bwana, hakuna tena
hakuna mwingine aliye kama wewe.
aliye. Yesu, pokea sifa,
Pokea sifa
maana wewe ni Bwana,
wa mabwana,
nani tena kama wewe?
hakuna mwingine aliye kama wewe.
We Yesu, we Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
Haleluya Yesu, we hakuna mwingine tena.
hakuna mwingine aliye kama wewe.
Ayayeye. Hebu cheza kwa Yesu namna hiyo. Haleluya, haleluya kwa Yesu we. Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
Bwana, hakuna mwingine
hakuna mwingine aliye kama wewe.
aliye kama wewe. Yesu, pokea sifa.
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
Bwana, nani tena kama wewe
hakuna mwingine aliye kama wewe.
aliye? Bwana, pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
maana wewe ni Bwana, hakuna kama wewe
hakuna mwingine aliye kama wewe.
aliye. Haleluya, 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 haleluya. Makofi hayatoshi kwa ajili ya mfalme Yesu. Baba, namuna gani wewe, namuna gani Yesu, namuna gani mfalme, namuna gani Baba, namuna gani ye alalalilo wewe namuna Baba, namuna gani
Baba, namuna gani?
we Yesu, we
Wewe namuna gani?
Bwana wangu, we
Nitakutukuza namuna gani we Baba kwa makuu yako unayonitendea.
lelelelile. Haleluya. Hebu kanisa wote kwa pamoja tucheze namna hii. Watu wa Mungu, haleluya. Unaweza ukacheza zaidi ya hapo, twende. Baba, namuna gani wewe, namuna gani nikusifu, namuna gani e Baba, wewe We Yesu we,
Wewe namuna gani?
namuna gani
Baba namuna gani?
ye Baba yo,
Wewe namuna gani?
nikuimbie namuna gani
Baba namuna gani?
kwa wema na fadhili
Wewe namuna gani?
ulizotenda kwangu.
Baba namuna gani?
We Yesu we, Baba namuna gani
Wewe namuna gani? Baba namuna gani?
we Yesu we,
Wewe namuna gani?
wewe ni mwema kwangu we.
Baba namuna gani?
Haleluya.
Wewe namuna gani?
Baba namuna gani? Yesu namuna gani? Nilitukuze jina lako Baba, nilitukuze namuna gani? Umekuwa wa huruma kwangu Yesu, wewe namuna gani? Kwa huo wema na fadhili Yesu, nikusifu wewe namuna Baba namuna gani
Baba namuna gani?
We Yesu we,
Wewe namuna gani?
nikutukuze vipi wewe
Baba namuna gani?
kwa matendo yako kwangu ulivyonipigania Yesu,
Wewe namuna gani? Baba namuna gani?
nikuimbie namuna gani
Wewe namuna gani?
uliyotenda ni makubwa sana.
Baba namuna gani?
Yeah.
Wewe namuna gani?
Baba namuna gani
Baba namuna gani?
ye Yesu we,
Wewe namuna gani?
niimbe namuna gani
Baba namuna gani?
yelele yelele yelele, cheza kwa Yesu.
Wewe namuna gani?
Haleluya, haleluya. Oh Baba namuna gani
Baba namuna gani?
we Yesu we, nikuimbie namuna gani?
Wewe namuna gani? Baba namuna gani?
Mfalme wangu Yesu,
Wewe namuna gani?
nilitukuza jina lako vipi Yesu?
Baba namuna gani?
Yeah.
Wewe namuna gani?
Nikusifu namuna gani
Baba namuna gani?
ye Yesu we, twende namna hiyo.
Wewe namuna gani?
Haleluya, haleluya. Twende namna hiyo. Matendo yako ni makubwa Yesu, uliyoyafanya maishani mwangu, siwezi kueleza kama ulivyotenda, maana hata kueleza ninashindwa. Natamani nikutukuze Baba, ila ninashindwa, nitukuze vipi Bwana? Matendo uliyoyatenda kwangu Yesu yanatisha kama nini. Yeye Baba namuna gani? Wewe namuna gani? Nikuabudu namuna gani? Ye Baba wewe namuna, Baba namuna gani?
Baba namuna gani?
Yewe Yesu we,
Wewe namuna gani?
nikuimbie namuna gani?
Baba namuna gani?
Oh e Bwana, haleluya.
Wewe namuna gani?
Ah, ni Yesu we, aye ye.
Hebu anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, ninaomba neema yako iwe juu yangu. Baba, tunaomba tena.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
Achilia neema yako juu yetu. Marabashataladabalabaloshataladaba. Yes Lord.
nikuabudu,
Ndiyo Bwana. Marabashatalaba.
natamani nikuone, niuone uso
Rababa shakaraba.
wako, nikuabudu,
Rebo shakarabaraba.
nikuabudu, natamani sema, nikuone, niuone uso wako,
Yes Lord.
nikuabudu, nikuabudu,
Nikuabudu,
natamani nikuone, natamani nikuone,
natamani nikuone,
niuone uso wako, nikuabudu.
nikuabudu. Ndio.
Mwambie, mwambie, natamani nikuone, nikuone,
Maraba shakaraba.
niuone uso wako,
Raba shakarabaraba.
nikuabudu, nikuabudu,
Robo shakaraba. Shaladaba sekereba.
oh, natamani nikuone, nikuone,
Robo shakaraba. Baba, tukuone tena.
niuone uso
Shatabaraba sekaraba.
wako, nikuabudu, nikuabudu.
Robo shataraba. Robo shakaraba sekerebe.
Natamani sema,
Maraba shataraba sekerebe.
nikuone uso
Maraba shatalarabarabarabarababa.
wako, nikuabudu, nikuabudu.
Robo shataraba. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Oh Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Yesu Kristo. Yes Lord. Yes Lord. Karibu tena.
Oh Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Yes. Nakutamani.
Oh Yesu, Yesu, jina lako Yesu, nakutamani zaidi ya jana, nakutamani Yesu.
Oh Yesu. Satabaraba.
Oh
Oh Yesu.
Yesu,
Marabas. Yes Lord. Marabashata.
nakutamani.
Yes. Nyosha mikono juu namna hii. Sema asante Yesu. Jioni ya leo moyo wangu unakutamani kama yule ayala anavyotamani yale maji ya mto. Sema na mimi leo ninaomba unijaze moyo wangu, nafsi yangu, kiu nilicho nacho kishibishwe na neno lako na maombi na kusifu na kukuabudu. E Baba, ninaomba na moyo wangu uumbie moyo wa ibada, moyo wa ibada, kiu ya ibada, kiu ya ibada, kiu ya kukuabudu, kiu ya kukujua, ya kukufahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi, achilia moyo wako kwa Bwana. Hicho ambacho nasikia ndani yako, anza kuomba. Hicho ambacho nasikia ndani yako, muombe Bwana, anasikia, yuko hapa tena. Rapa shataradabadabadabadaba shaladabataradabatosaradabai robo shataradabadabadabadaba. Unasikia kujiombea, jiombee. Unasikia kujiombea, jiombee. Unasikia kuombea taifa, ombea. Unasikia kuombea kanisa, ombea.
Rakata bada barabasi. Akarada baria paria. Yakarabasa karabaya. Ikarada bada bada ba. Tunatamani tukujue. Tunatamani e Bwana. Shakarabasika. Roboshi karaba. Yataradabashana rabakoria. Ndio, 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 ndio. Nena, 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 usinyamaze. Nena, usinyamaze, achilia moyo wako. Tamani kuona Mungu anakugusa. Tamani kuona Mungu anakugusa. Tamani kuona Mungu anakuhudumia. Shala da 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 da. Shana rabakoria masika. Yana rabakoria masaka. Yana rabakoria mande. Robokoria masaka. Baba, ninatamani nikuone. Ninatamani nikujue. Ninatamani nikufahamu. Ninatamani nikujue. Ninatamani nikufahamu. Rabashikaraba. Shana radabarabadaba. Ninatamani, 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 ninatamani. Woo! Satabarabasikaraba. Shaladaba shataradaba. Robo shataradabasia. Shandaradaba koria mande. Ribo sikarabalabaraba.
Heshima na utukufu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Rabakata balabos. Ribo shataladabaladabalada baba baba baba.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Karabashikataba.
Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima.
Ah, yeah, yeah. Yesu asa. Yes, Lord. Ah, ah, yeah, yeah. Yesu astahili heshima. Asante Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Jioni ya leo nitakuona na utanihudumia na utanigusa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Unaweza kaketi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi tena kwa watu wa praise and worship. Makofi machache jamani, mnaonea hivyo. Hebu pigeni makofi watu wa praise and worship. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya nne ya semina, na tunaendelea na ujumbe unaosema zijue roho na hali zinazoua hatima za wengi. Amina, kanisa la Jehova. Na leo tunaingia kwenye roho namba 2. Roho namba 2. Tulianza roho ya kukataliwa tukaimaliza na tukaomba. Leo tunaingia kwenye roho namba 2. Andika kwa herufi kubwa, roho ya kucheleweshwa. Kwenye mabano, roho ya kuchelewa. Roho ya kucheleweshwa au roho ya kuchelewa. Amen. Na nitakupa maana ya neno roho ya kucheleweshwa au roho ya kuchelewa. Hii ni roho inayofanya kazi ya kumpishanisha mtu na lango lake la muda. Hii ni roho inayofanya kazi Ya kumpishanisha mtu na lango lake la muda. Ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Naomba unisaidie haraka haraka ufungue hilo eneo, alafu tusome wote kwa sauti. Lango la muda, lango la muda. Nimesema roho ya kucheleweshwa ni roho ambayo inafanya kazi ya kumpishanisha mtu na lango lake la muda. Sasa lango la muda ni nini? Angalia Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Okay. 1, 2, 3 kwa sauti. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopanda, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa mwisho anasema wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana asifiwe. Sasa tukisema muda, maana rahisi ya neno muda maana yake wakati. Ndani ya muda kuna wakati na kuna neno linaitwa majira. Amen. Sasa ukweli ni kwamba maisha yako, andika hapo, maisha yangu yamefungwa kwenye lango la muda. Maisha yangu yamefungwa kwenye lango la muda. Tukisema kwamba maisha ya mtu yamefungwa kwenye lango la muda, tunamaanisha kwamba baraka zake zimewekwa kwenye majira na nyakati. Mungu amekuwekea baraka kwenye majira na nyakati. Na ndio maana watu wazima watanielewa kwa sababu wameona mengi. Kuna kitu ambacho hujawahi omba kwenye maisha yako, lakini muda wake ulipofika kikatokea. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho hujaifunga na kukiombea sana, lakini ulipofika wakati wake kikatokea. Kwa sababu gani? Lango la muda, kama lango la muda ni lango ambalo lina nguvu kuliko malango yote. Kristo Yesu asifiwe. Ni kwamba Mungu huwa anatumia silaha ya muda kuwapiga adui zetu. Huwa anatumia silaha ya muda kutubariki. Huwa anatumia silaha ya wakati kutuinua. Wakati wetu ukifika, baraka huwa zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila baraka yangu iliyofungwa ndani ya muda wake, sema itatokea kwangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitu ambacho shetani anafanya. Roho ya kucheleweshwa, maana yake shetani anakupishanisha na baraka yako iliyo ndani ya muda wako. Amen. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Juma. Juma anasoma, anamaliza chuo akiwa degree moja, anakuwa ni engineer, amesoma engineering. Sasa mbele za Mungu Juma ameandikiwa kwamba 2025 akimaliza chuo anatakiwa aende ofisi fulani akafanya kazi. Kwa hiyo kwa Mungu imeandikwa 2025 Juma atapata kazi. Kitu ambacho shetani anafanya, Juma huyu akianza kusoma utashangaa yuko sekondari, labda akarudia darasa, akaenda high school akaanza kuumwa, wenzao akafanya mtihani wa form 6 anaumwa, anakuja kufanya mtihani Wale ambao walikuwa nao darasa moja wameshaenda chuo. Usimeona ya mambo yanatokea. Unashangaa ni mtu ambaye, au kama mtoto, unashangaa ni mtoto ambaye waliozaliwa naye mwaka mmoja wameishafika mahali fulani, lakini yeye bado yuko nyuma. Kitu gani kinachooperate hapa? Kinachooperate ni roho ya kucheleweshwa, kwa sababu adui alijua kwamba 2025 atapata kazi, na mbingu zimeandika 2025 ni mwaka wa Juma kuingia kazini. Shetani akampishanisha Juma na majira yake na wakati wake, na ndicho ambacho tutaomba leo. Kama kuna baraka yako iko mahali imezuiliwa, na imezuiliwa kwa mfumo wa roho ya kucheleweshwa, leo tutaita na ije kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, ninapokea kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kucheleweshwa ndiyo inamfanya mtu ajikute aliyokuwa nao amefika mbali, lakini yuko pale pale. Halo? Halo? Mwangalie jirani, mwambie jirani. Mwambie jirani, uliozaliwa nao mwaka mmoja wamefika wapi? Mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu ambao ukijiangalia namna hii unagundua kabisa kwa kweli niliozaliwa nao ni mwapiga gepu. Ungejipiga kifua namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua siku moja nirudi nyumbani kwetu kijijini kwetu, mama yangu mchungaji. Alafu niliporudi kuna dogo tumezana naye form 4, ila alipomaliza form 4 sasa akasema masuala ya kwenda high school ya nini, akapita shortcut. Hivi unajua kuna watu walimalizaga pale la saba, alafu wakaenda mtaani wakafanikiwa, wanauzigi wale watu. Yani hakwendaga hata form 1, lakini kaenda mtaani akajenga, akaoa, yani mtoto wake mkubwa kuliko mtoto wangu mimi. Bwana asifiwe. Sasa mama akaniambia, we Ayubu, uendelea kuhubiri hubiri. Nikasema nini? Sasa umeona mtoto fulani? Ndio. Akasema amemjengea mama yake, kajenga na kule, kafanya hivi. Mama hajaribu kusema kwamba mtoto wake kachelewa. Kristo asifiwe. Nikamwambia mama, hatujachelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna watu wametangulia mbele, na sisi tunakuja kwa jina la Yesu. Kristo Yesu asifiwe. Jipige kifua namna hii. Sema kila nilipochelewa. Sema kila nilipochelewa. Sema siku ya leo, popote ambapo nilikawia, nikachelewa, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo ninashughulika na roho ya kuchelewa kwa damu ya Yesu. Andika hapo, mtu anaweza kachelewa maeneo yafuatayo. Ni mfano, mtu anaweza kachelewa maeneo yafuatayo. Mtu anaweza kuchelewa kwenye elimu. Adui akamchelewesha kupata elimu. Akachelewa kupata elimu. Mtu anaweza akacheleweshwa kwenye elimu. Na hapa wazazi ninawapa maombi watoto. Kila siku ninaongea wapendwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sema kwa jina la Yesu. Ninatamka neema uzao kwenye familia yangu. Sema kwa jina la Yesu, watoto wangu hawatachelewa kupata watoto. Sema hawatachelewa. Matumbo yao hayatachelewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa punga mkono juu namna hii. Mungu atupe neema. Unajua kuna wakati mtu anapata mtoto nje ya muda. Yaani mtu amekuja kupata mtoto nje ya muda wake. Kwa hiyo hapa tuongee na vijana. Kristo asifiwe. Mungu upa neema ya kuwa na watoto 7 kuwa nao. Haleluya. Yaani uwapange kama viazi wa 2018, wa 2020, 22 na 2024 na 24 na 26. Yaani wakipita ndani wasemage mapacha mapacha, waseme ndio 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 ndio. Haleluya. Unajua kuna raha unalea watoto wako ukiwa bado una nguvu. Haleluya. Wanaume tupo wanaume. Watoto wanaweza kuita babu mapema, lakini kumbe wewe ndio mtoto baba yake. Kristo asifiwe. Tikisa yambe jirani, Mungu akikupa neema kuwa na watoto mapema kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo lingine, mtu anaweza kuchelewa kupata kazi. Na kutolea mfano, anaweza kuchelewa kupata kazi. Ukweli ni kwamba kazi yake ipo, baraka yake ipo, lakini shetani anakisha anachelewa kupata kazi. Unashangaa wenzie kama yeye wameshapata kazi, lakini yeye hajapata kazi.
Kwa kama ni ndugu yako, wakati wa maombi bidi umuombee. Jambo lingine, mtu anaweza akachelewa kwenye kuoa au kuolewa. Kwenye kuoa au kuolewa. Na wengine tutaombea hapa. Na watu wengi hawajui, wapendwa, kuoa au kuolewa ni jambo takatifu. Kristo asifiwe. Na sisi tunatamani kama Kanaani tu tunakula ubwabwa. Mpungie jirani yako mkono namna hii, mwambie jirani, Mungu akupe neema. Na mchungaji, ninatamka kama mwalimu wa neno la Bwana, tule ubwabwa hata mwaka huu hapa kwa jina la Yesu. Mngempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Haleluya. Adui anaweza kaachilia vita kwenye lango la mtu la kuoa au kuolewa kwa kuachilia roho ya kucheleweshwa. Ndio maana kuna watu unajikuta wamekaa kwenye uchumba. Unashangaa uchumba unachukua miaka 5 6. Ukiwauliza kitu gani kinazuia msioane, hawana sababu. Kumbe behind ni roho ya kucheleweshwa. Imekaa hapo inasema hakuna kuoana, hakuna kuoana, hakuna kuoana, hakuna kuoana. Kwa nini? Hata wao ukiwauliza hana maelezo ya kutosha, kwa sababu kuna spirit ya kucheleweshwa. Hem, sema kwa jina la Yesu, mimi sitachelewa. Mabinti mpo hapa, haya ndo maombi ya kuamka usiku na kuanza kuomba. Kristo asifiwe. Unamwambia Mungu, mimi sitachelewa, sitachelewa kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sema mimi sitacheleweshwa. Nilipenda binti moja amenifuata, nilikuwa na semina kule Njombe. Mama atakuwa anajua, kwa Askofu Fiavango, Dr. Fiavango, Dayosisi ya Kusini. Kuna dada akanifuata akaniambia, mtumishi niombe, kwa sababu sasa ninachezea set something 30 na kwenda 40. Haleluya. Nikuombee nini? Mtumishi niombee, kwa sababu kila kijana, kila mtu ambaye nakutana naye tunachukua hatua na nipeleka nyumbani, lakini kinachotokea from nowhere tunaishia njiani. Akasema miaka inaenda. Akanichekesha. Unajua akaniambiaje? Akasema mtumishi wa angalia hii sura yangu nilionayo kweli, nikifikisha 38 hapa wakinipiga makeup siku ya harusi itakubali kweli? Alo, unajua kuna umri makeup inaingia. Kuna umri naanza kugoma. Bwana asifiwe. Yaani kuna kaumri mtu akiwa miaka kwenye harusi miaka 21 mpaka 26 hapa, kuna namna akipigwa makeup hata kama sio ya kwake, si unajua makeup zina watu wao, si ndio? Kwamba huyu light skin, kuna makeup light skin. Haleluya. Sasa mtumishi watanipiga makeup itagoma. Nikasema sasa tunaomba hapa hapa kwa jina la Yesu. Nikasema Mungu atakurejesha, utakuwa kama binti wa miaka 22 na utaolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Eneo lingine mtu anaweza kacheleweshwa kwenye uchumi. Na nitaishia hapa kwenye mifano, afu nitakupeleka kwenye dalili za roho ya kucheleweshwa au milango ya roho ya kucheleweshwa. Mtu anaweza kachelewa kwenye nini? Kwenye uchumi. Kwenye uchumi mtu anajikuta anakwama, lakini kilichoko nyuma yake kwenye mkwamo wake ni roho ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuona unatumia nguvu sana mahali ambapo wengine hawatumii nguvu. Nirudie tena. Watu ambao wameachiliwa roho ya kucheleweshwa kwenye uchumi ni watu ambao wanatumia nguvu mahali ambapo wengine hawatumii, mahali ambapo mwingine anapita kiwepesi, mahali ambapo mwingine anagusa anavuka, anajikuta yeye anatumia nguvu sana. Wapendwa, tukatai kutumia nguvu. Maandiko yamesema ufalme wa Mungu ndio ambao utatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa nani? Lakini sisi hapa duniani tupo tunaishi, tutaamka mapema, tutafanya kazi, tutajituma, lakini hatuko duniani kutaabika. Sisi ni watawala. Anasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na akamfanya kuwa mmiliki na mtawala. Maana yake mali inatakiwa kututii, mashamba yanatakiwa kututii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono jirani yako, mwambie jirani, hauko duniani kutaabika wewe. Mwambie hauko kutaabika. Sema wewe ni mfalme kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninakuombea kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kutumia sana nguvu.
Anatumia nguvu sana mahali ambapo wengine hawatumii nguvu. Maana yake ni kusema huyu lango lake limezuiliwa mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Aya, andika hapo sasa. Leo ninakufundisha kweli. Andika milango ya roho ya kucheleweshwa. Milango ya roho za kucheleweshwa. Milango. Roho ya kucheleweshwa ili mpate mtu inapitia milango gani? Mlango wa kwanza ni roho za kurisi, kwenye mabano roho za asili. Mlango wa kwanza, roho ya kurisi, kwenye mabano roho za asili. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sema roho za kurisi. Sema roho za kurisi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanajikuta wanakawia mahali, wanachelewa mahali, wamezuiliwa mahali, lakini mwingine ukienda kuchunguza utagundua ni kwa sababu kitu hiki ambacho kinamfanya akawie ni hali ya kurisi kwenye familia yao, kwenye ukoo wao. Unakuta ni kwao waga wanachelewa kuolewa, ni kwao waga wanachelewa kufanikiwa kiuchumi, ni kwao wanachelewaga kuwa kina fulani. Kristo asifiwe. Hebu weka mkono wako kifuani, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi leo ninasema kila roho ya kurisi ambao adui ameiachilia kwenye maisha yangu, sema kwa jina la Yesu, roho ya kurisi ambayo inasababisha nichelewe, inasababisha nikawie, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo ninatamka kila ulisi mbaya ninaukataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika ile andiko kwanza wakati tunaendelea na hiyo hoja ya kwanza. Andika hii kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12 kinazungumza namna ambavyo kilichotarajiwa na moyo kikikawia, moyo ufanyeje? Huugua. Moyo ufanyeje? Huugua. Kilichotarajiwa, nikusomee tena Mithali 13, Mithali sura ya 13. Fungua Biblia yako haraka haraka. Mithali 13 mstari ule wa 12. Mithali 13 ule mstari wa 12. Mithali 13 mstari ule wa 12. Mithali 13. Nataka ukimbie hapo haraka haraka, usome kwa sauti yako, usome kwa sauti yako, usome kwa sauti yako. Mithali 13 ule mstari wa 12. Okay? 1 2 3, nasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mtu fanyeje? Huugua. Haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Umeona hilo andiko? Turudie tena kwa sauti, anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mtu huugua. Jamani, umeona neno kukawia? Yaani kuna kitu mtu anakitarajia alafu kimekawia kuja, anasema moyo wa mtu unaugua. Nisikilize kwa makini, iko namna hii na nitakufundisha hapa. Kuna watu ambao wapo pia kwenye maumivu, mioyo yao inaugua, lakini kuugua kwao sio kwamba wametendwa mabaya na watu, ila walivyovitarajia vimechelewa kwenye maisha yao. Ndio maana lazima uingie kwenye maombi kushughulika na roho ya kucheleweshwa, kwa sababu anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mtu ugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kristo asifiwe. Hem, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichokawia kwenye maisha yangu, sema kwa damu ya Yesu, leo ninakiita kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi roho za kifamilia zikija kwa mtu zinafanya mtu achelewe kupokea vitu vyake. Na kisha chelewa kupokea vitu vyake, ghafla anakuwa ni mtu ambaye hana amani, kwa sababu alitarajia jambo ataliona na hajaliona. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba na kijana mmoja ambaye amechoka. Anasema, mtumishi, mimi wakati nasoma shangazi yangu aliniambia nikimaliza chuo atanitengenezea connection nipate kazi. Hatari iko hapa. Wakati ambao yuko mwaka wa pili ndio wakati ambao shangazi yake akaondolewa kazini. Hana nafasi. Alitarajia kwamba akimaliza shangazi yake atamsaidia kupata kazi.
Sasa hii kamaliza chuo, shangazi yake akiwa yuko kwenye nafasi. Kwa hiyo moyo wake umechoka, sio kwamba katendo mabaya, bali alichokitarajia hakijatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi ninakuombea matarajio yako yatokee. Unajua watu hawajui. Ukweli ni kwamba kila mmoja na matarajio yake. Kristo asifiwe. Ndio maana tunaingia kwenye maombi, wakati mwingine kwenye maombi mwambie Mungu, matarajio yangu Baba yafanye kuwa halisi. Ninatarajia jambo moja kwenye biashara, nitarajia jambo fulani kwenye ndoa yangu, Baba lifanye lile kuwa halisi. Sababu shetani akilipishanisha tarajio lako, maana yake amekuweka kwenye mazingira ya kuchelewa. Kristo asifiwe. Weka mkono kifuani, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila tarajio langu kwenye maisha yangu, sema leo ninatangaza liwe halisi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila tarajio ambalo natarajia, sema litatokea kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi kama unaamini. Mtikise jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, unatarajia nini? Haleluya. Haleluya. Na mimi hapa sipo kuomba na watu ambao hamna matarajio. Kama una matarajio, wakati wa maombi sema asante mtumishi, nilikupenda lakini kukosa matarajio kumenipenda zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakikisha una matarajio, na matarajio ndiyo ambayo yanaitwa imani. Soma vizuri maana imani, Ebrania 11 mstari wa kwanza. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake mwenye imani analo tarajio. Hata kama leo hana kazi, ila anatarajia kupata kazi. Hata kama leo ni maskini hana nyumba, anatarajia kuwa na nyumba yake. Hata kama leo hajaolewa, anajua kuna siku nitaolewa. Ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na matarajio wapendwa yako namna hii. Ndio maana kuna mtu unaweza kumuona anafanya kitu cha ajabu, unaweza ukawa unamcheka sasa, huyu anafanya jambo gani? Kuna watu ambao wanajua siri ya matarajio. Matarajio yako hivi, hata kama watu hawakuelewi, unatakiwa kuamini ya kwamba itakuwa, hata kama leo wataelewa miaka 5 ijayo. Bwana asifiwe. Kuna wakati hatutaeleweka kwa sababu hawajaona ambacho kiko ndani yetu, lakini ukweli ni kwamba matarajio yanasema hivi, hata kama nachofanya watu hawajakitafsiri wakapata maana, matarajio yanasema nina imani, nina uhakika. Bwana asifiwe. Kwanza tarajio la kwanza nilitangaza siku ya Jumapili, nikasema natarajia siku moja kuwa na kitambi. Haleluya. Yaani kwamba kuna siku huyu Ayubu mnayemuona huyu na mwili hamtaamini. Haleluya. Ni mwenye mzee wa kanisa miuji, yani nitatokezea hapa akiniona washarika wa Kanaani nimekuwa ni mnene. Usijui ndio mtumishi Ayubu, Bwana amenibariki naruka kama tai. Ningempigia Bwana Yesu makofi. Na Mwamsepe tukazane yangu na mdogo wangu kuomba. Niliwaambia Jumapili hakuna mtu mwembamba. Bwana asifiwe. Hakuna mtu. Ndio maana mwili ukianza kukutembelea usianze kukataa mwili huo, ni mwili wako. Bwana asifiwe. Unaanza nitafute kitunguu saumu niweke hapa. Ehe, wamesema na kalanga, niweke na kalanga hapa. Kingine nini, mwarobaini unaweka, unachanganya mkemikali mkubwa, alafu unakunywa saa 12 asubuhi kila siku. Titi unasema haya, hapa kidogo mwili utapungua. Haleluya. Kuna watu wanatafuta mwili kama wako. Mtikise jirani, jirani. Mwambie jirani, mwambie jirani, wewe sio mwembamba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninayo matarajio. Haleluya. Tarajio lingine, ninaamini ya kwamba kuna siku nitahubiri mbele ya watu maelfu. Haleluya. Ndicho ambacho naamini. Ninaamini kuna siku. Kwa hiyo nikiitwa, naitwa Morning Glory kwenye baadhi ya sharika. Nikiitwa Morning Glory, nikakutana na washarika wanne wamekuja Morning Glory, wala siumii wala sikati tamaa, kwa sababu ndani yangu ninalo tarajio. Tarajio linasema hata kama wako wanne, kuna siku utaketi katikati ya maelfu. Haleluya. Bwana asifiwe. Waimbaji mpo? Haleluya.
Haleluya. Mdogo wangu utakuwa hapo naimba Yesu ni Bwana, unaambia watu wa Kanaani, jamani changamkeni, wanakuangalia wewe. Unaambia kushoto, kulia. Wengine muone nasema kijana uwe na adabu. Wachache wakati huo wanakuelewa, wachache watakuelewa, lakini asilimia kubwa hawatakuelewa. Ile kwamba asilimia kubwa hajakuelewa isikuzuie kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kinachotutia nguvu ni matarajio. Kristo asifiwe. Hebu weka alama ya star, alama ya nyota, afu andika, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye matarajio yangu. Ukiwa hapo hapo, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye matarajio niliyo nayo, matarajio niliyo nayo. Na nitakwambia hapa maana nyingine ya matarajio ambayo yanatakiwa kutokea kwako yanatoka kitabu cha Ayubu 22:28. Andika Ayubu 22:28, anasema nawe utakusudia neno na hilo neno litathibitika kwako, na mwanga kwenye mabano, nuru ya Bwana italiangazia hilo neno. Bwana asifiwe. Sema na mimi nitakusudia neno. Sema Baba, umesema kwenye Ayubu 22 mstari wa 28. Hebu nenda kwanza hapo tusome, kuna watu bado hamjanielewa. Kimbia haraka haraka nikuoneshe nguvu ya kukusudia na nguvu ya matarajio. Na kuna wengine adui amewazuia, mna matarajio makubwa, una makusudio makubwa, lakini adui ameachilia roho ya kucheleweshwa. Tutaomba leo hapa na Mungu atakusaidia. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Haleluya. 1, 2, 3. Anasemaje? Anasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Twende 29 kwa ujasiri, ongeza sauti. Anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Mdogo wangu Samuel amesema nao utakusudia neno, neno leo litathibitika kwako. Kwa hiyo ili maneno yathibitike inabidi mtu mmoja akusudie. Ukusudie ya kwamba mwaka huu na mimi nitajenga nyumba ya mfano, mwaka huu na mimi nitafanya jambo moja mbili tatu, mwaka huu na mimi nitakuwa fulani. Lile kusudio likiambatana na imani yako, kitu kinatokea. Kristo Yesu asifiwe. Unaposema sasa ninaamua. Nilisikia mhubiri mmoja anatoa ushuhuda, alienda kuhubiri Morogoro. Alipoenda Morogoro akakutana mama ambaye alikuwa ni dhaifu wa miguu kwa muda mrefu. Alipomkuta amekaa kwenye wheelchair, yule mama alikuwa na akifika mahali anakalia wheelchair. Kwa hiyo akiwa anatakiwa labda kwenda uani au mahali popote ambako inabidi at least asimame, alikuwa na binti anamshika. Kwa hiyo siku baba ameenda kuomba, alipoita watu wa kuombewa mbele wanaotaka uponyaji, yule mama alikuja pale anasukumwa na wheelchair, alafu yule binti akawa amemshikilia sasa asimame ili aweze kumwombea. Bwana asifiwe. Angalia nguvu ya matarajio. Huyu baba alipomwangalia huyu mama, ndani yake anasikia kwamba huyu mama ni mzima. Amen. Yaani tayari ameisha pona. Na ndani yake anasikia kwamba ameshaombewa na watumishi wengi. Ila ambapo huyu mama ameshindwa ni ule uwezo wa kukusudia sasa ya kwamba mimi ni mzima. Yule baba akaenda akamshika mkono yule mama, akamwambia binti, achia mkono huyu mama. Akamwachia. Akasema mama, nakushika mkono. Hujai tembea hata hatua tatu, lakini leo utatembea. Kamkamata mkono kwa nguvu, akaanza kumvuta. Wengine wakiangalia namna hiyo wanasema huyu baba ana roho mbaya, haoni kwamba huyo ni kilema, haoni kwamba ni kiwete. Alipomshika akamvuta hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, yule mama akatembea mwenyewe, akaenda akarudi, akaenda akarudi, akawa mzima. Haleluya. Kitu gani kilikuwa kinamzuia huyu mama? Ni ile nguvu ya kusema sasa nimeamua, mimi ni mzima. Bwana asifiwe. Kuna wakati tunahitaji tu kuamua ya kwamba oh, hii hali imeisha sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hem, jipige kifua namna hii. Sema ninapokea nguvu ya kukusudia makubwa. Sema ninapokea nguvu ya kukusudia makubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kujisemea hivyo. Haleluya. Hata mtu akiona kukopa hela, akiogopa, usimwambie una chochote, mwambie tu kweli. Na mbona kuna watu wanaswaga. Nikope hapo 2000, anakwambia sasa hivi.
Kuna mtu nimetoka kumpa 2000. Haleluya. Weka mkono kifuani. Sema kwa jina la Yesu. Baba, nipe neema ya kuwa na makusudio. Sema kwa jina la Yesu. Hata kama mazingira yanakataa, hata kama hali ya hewa inakataa, hata kama nje inakataa, sema kwa jina la Yesu. Leo ninasema ninakusudia kuzaa makubwa kwa jina la Yesu. Mungu akupe mtu mmoja upako wa kukusudia makubwa, na mimi ninakuombea atatokea kwa jina la Yesu. Utakusudia, atatokea kwa jina la Yesu. Yatatokea kwa jina la Yesu. Yatatokea kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu nikaanza kuwaona, nawapigia simu, akiwepo dada yangu pale Hafsa. Nikamwambia kwa kweli mtumishi, nimepigwa na kitu kizito hapa, sijui ninaanzia wapi. Bwana asifiwe. Na nikaanza kuwatafuta wapendwa. Sasa si ndio hapo sasa mtumishi amefika mwisho, Sababu kinachofuata hapo ni mtumishi kuaibika, na hakuna kitu ambacho watumishi wanaogopa kama kufanyaje? Kuaibika. Na nataka niwaambie, penye mpango wa Mungu, Mungu akiwa anaruhusu mpango wake hawezi kuruhusu uaibike hata siku moja. Bwana asifiwe. Hata ruhusu uaibike. Nasikia kuomba na watu hapa. Kuna watu natakiwa kukusudia wao makubwa na atatokea. Usianze kuangalia vita. Bwana asifiwe. Usiangalie jambo hili itawezekanaje. Ukianza kuangalia ugonjwa wa mtoto, alafu kaanza kuangalia ripoti za madaktari, utasema mtoto haponi. Lakini ukianza kuangalia ugonjwa wa mtoto, alafu kaanza kupita kwenye maandiko, ukaona kwamba kina Bartimayo walipona, aliyetoka na damu miaka 12 alipona, alikuwa dhaifu wa mgongo miaka 38 alipona, walipona, walipona. Ile imani itakuja ndani, utasema hata kwa mwanangu inawezekana. Kwa Hebu anza kunena, jiombee, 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 ndio. Jiombee, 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 jiombee. Tamka neema kabla sijakuombea, jiombee kwanza. Kabla sijakuombea, jiombee kwanza. Rabashanda rabakoria, jantakata barabadabadaba, shaladabadabu shataradabadia, rebashanda rabakoria masaka. Hiyo neema ya kukusudia, aliyekusudia kujenga, aliyekusudia kusomesha, aliyekusudia kujenga. Rabakoria masaka, rebashanda rabakora mandera, jalida bakoria mande. Ninamwona huyo binti ambaye anayo makusudio. Ninamwona huyo kijana ambaye anayo makusudio. Rakata balia, rabasika raba, shalada baledaba, rabakanda rabakoria, shalada balabadaba. Nena, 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 nena. Shalada barabo shakata, rabakoria bashakata, rabo sakaraba. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Jiombee, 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 jiombee. Jiombee, jiombee, jiombee. Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Shaya ya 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 ya. Robo bo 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 bo. Shalada bada bada ba. Neema, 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 neema. Neema. Shaya barabalos. Robo koria basi. Woo! Rabasaka raba. Shalada barobos. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hayo makusudio. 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 Robo saka. Robo saka. Robo shana. Robo koria. Rabasaka. Yanda rabakoria. Shanda rabadoska. Yanda rabakoria. Kwa jina la Yesu. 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 Rapakadaba. Shaya ya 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 ya. Rababosaka. Rababosaka. Rababosata. Ribosita balida badia. Remotora da bada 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 ba.
Robo bo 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 bo. Rabababababa. Shaladadadada. Robo koriama. Rabasika. Rabashaka. Rabasika. Ikarabo. Ikarabo. Ikarabao. Yanda radaba. Shaya ya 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 ya. Shaya yosha. Woo! Ndio Bwana, ndio Bwana. Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, endelea. Ropokora mandora. Shalada bakoria manda. Rabakoria mandera. Rabakoria mandera. Rabakoria mandera. Shaya ya ya ya. Rada da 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 da. Kwa jina la Yesu. Ndio. Nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii. Mpaka wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao. Hem, sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema siku ya leo. Siku ya leo ninasimama na Ayubu 22 mstari wa 28. Baba, umesema nitakusudia neno, na hilo neno ambalo nitakusudia litatokea. Sema kwa jina la Yesu, mwaka huu 2025 ni mwaka wangu. Miezi 6 ijayo ni miezi yangu. Mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Sema ninakusudia kuzaa makubwa kwenye biashara, kwenye kazi. Hebu anza kunena, ndio, tamka tu, tamka tu, tamka tu, tamka tu, tamka tu, tamka tu, tamka tu. Ndio, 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 ndio. Shaya ya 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 ya. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Shaya da baraba. Endelea, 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 endelea. Sijaona anayeomba, sijaona anayeomba. Ndio. Sukuma, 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 sukuma. Rasha la da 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 da. Raba da ba da ba da ba da ba da ba. Ra da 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 da. Ninakusudia, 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 ninakusudia. Ah!
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Mungu afunue nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuzaa makubwa, kila jambo ambalo tumelikusudia juu ya maisha yetu, juu ya watoto, likazae, likatokee, likatokee, likatokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, kila jambo ambalo tulipanga likatokee, kila jambo ambalo ulipanga, ulikusudia, katika jina la Yesu.
Da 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 da.
Tena jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yatokee, yatokee, yatokee. Damu ya Yesu itokeze tena, iwanusuru watu katika jina la Yesu. Oh, mambo yote yakaibuka tena, yakaibuka tena, yaliyofishwa yakafufuka tena, yaliyofishwa yakafufuka tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yafufuka tena, yafufuka tena katika jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa Bwana, mwambie Bwana, mwaka huu kila jambo ambalo nimekusudia likaibuka tena juu ya familia, juu ya kazi, juu ya ndoa, likaibuka tena Kama ni furaha ikaibuka tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyokusudia, kila aliyokusudiwa juu ya watoto wako, juu ya kanisa lako, juu ya watumishi wako, juu ya kazi zao, likatokea tena. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ifungue malango mapya yaliyozuirika kwa njia ya muda, yaliyopingwa kwa njia ya muda. Leo hiyo Bwana yakaonekana tena, yakafunguliwa tena, yakafunguliwa tena, yakafunguliwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Damu ya Yesu ifufue tena.
Ndio. Rapapakusakata. Radadadabashakaraba. Yes. Nyosha mikono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya kuchelewa kwenye malango yangu, roho ya kuchelewa kwenye uchumi wangu, roho ya kuchelewa kwa watoto wangu, roho ya kuchelewa kwa jina la Yesu, leo ninakuvua. Kama walikuagiza kama vazi, walikuagiza kama vazi, hao watesi walikuagiza kama vazi, na mimi leo ninakuvua, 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 ninakuvua. Hebu maanisha, sema ninavua, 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 ninavua. Hebu vua, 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 vua. Ah! Vua, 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 vua. Sakada badaba.
Vua, vua. Kila vazi, kila vazi, vazi la mauti, vua kwa damu ya Yesu. Vazi la hasara, vua kwa damu ya Yesu. Vazi la mafarakano, vazi la kucheleweshwa, vazi la kufeleshwa katika uchumi, vua kwa damu ya Yesu. Vua, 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 vua. Ongeza tena, vua kwa imani kubwa, vua kwa damu ya Yesu. Mavazi ya uharibifu, vuka kwa damu ya Yesu, vuka kwa damu ya Yesu, vuka, vuka, vuka mavazi ya mauti
Tunavaa heshima, tunavaa faida, tunavaa, tunavaa, tunavaa. Shaya ya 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 ya.
katika jina la Yesu.
Marabashitaradaba. Roboboshatarabas. Radabasikarabadoska. Mando robo koriamande. Shaladabarida. Robo shandarabakoria. Katika jina la Yesu. Yes. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Marapa shandarabako. Nataka utamkie sadaka yako ya kwamba sadaka, batilisha kila sadaka ambazo walitoa. Sadaka ulioshika ibatilishe kila sadaka ambazo walizitoa. Walizitoa kwenye madhabahu, walizitoa kwa waganga. Walipotoa hizo sadaka wakachinja na wanyama, na walipochinja wakasema fulani atachelewa. Wakatamka maneno atachelewa. Wakasema watoto wake watachelewa. Wakatamka atachelewa. Na wengine imetamkiwa maneno ya kwamba ngoja tuone atafika wapi. Marobo shantarada barabadaba. Hem, sema kwa jina la Yesu, kila sadaka waliotoa kwenye hiyo miungu, sema leo ninatoa sadaka kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu ninabatilisha kila sadaka iliyotolewa nikachelewa. Kwa jina la Yesu hatua zangu zinakombolewa, mafanikio yangu yanakombolewa. Ninanenea hii sadaka kwa jina la Yesu. Hebu inenee sadaka yako sasa, itamkie neno, itamkie neno, itamkie neno, itamkie neno, itamkie neno. Tamka tu kwa imani, tamka tu kwa imani. Rapasatabalanta barushi repesantaradabasia des robo kontaradabasata. Tunashika na sadaka mikononi mwetu. Rapashandarabakoria mandiro jataradabadaska rabari yataradabashatarabadoska rabababashandarabakoria man shataradabasikaraba shandaradabarabadabadaba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila maagano, kila madhabahu zivunjike katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Siku ya Alhamisi ambayo ni kesho, sawa, tutakuwa tuna maombi maalum. Amen. Njoo uombe, uombee na ndugu zako jiombee. Lakini ajenda yetu kesho tutashughulika na vifungo hivi ambavyo tumeanza kufundisha leo. Amen. Una mgonjwa, mwambie aje kanisani. Tulisema hapa ni Kanaani, si ndio? Maana yake Kanaani ni mahali ambako ilikuwa ni ahadi watafika. Bwana asifiwe. Kwa kila atakayekuja kwenye semina hii siku 14 Mungu atamvusha. Amen. Kwa nitaomba kwa ajili ya hizi bahasha, alafu tutatoa sadaka. Ukiwa unakuja kutoa sadaka utachukua bahasha yako, baadaye mama atatutamkia baraka ya ibada nzuri ya leo na kutukabidhi mkononi mwa Mungu kwa ajili ya siku ya kesho. Funika macho yako. Baba, tumeshika hizi bahasha. Watoto wako watachukua bahasha hizi. Wengine wataandika na maombi yao, wataandika mahitaji yao kwenye makaratasi, wataweka kwenye hizi bahasha, na maombi yao yatabaki madhabahuni kwa moto wa madhabahu unapozidi kuwaka, na hatima zao zitakuwa zinakombolewa. Baba, kila ambaye atachukua bahasha hii na akaweka sadaka ya kwake, Mungu tunaomba umkumbuke katika jina la Yesu. Hatukupi fedha kana kwamba hauna fedha, wala hatukupi pesa kana kwamba tunakuonga, bali tunatengeneza agano, tunafanya agano na wewe, tunatengeneza agano, tunatengeneza agano, tunakumbusha ile nguvu ya agano katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu msaada wako na nguvu za kwako ziwe juu yao kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu praise and worship. Wakati tunamtolea Mungu, utakuja utachukua bahasha yako, alafu baadaye mama atatubariki. Amen.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu
Roho yangu
na ikuimbie
na ikuimbie jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
ulivyo.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi
jinsi wewe
wewe Yesu,
ulivyo.
Bwana Yesu, roho yangu.
Roho yangu.
Tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa sababu ulikuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki. Tumeona mkono wako ukitembea pamoja nasi hatua kwa hatua, hukutuacha wala hukutupungukia. Endelea kuwa pamoja nasi Mfalme wa amani, usituache wala usitupungukie. Natazama sasa Mfalme wa amani, tunaahirisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako Mungu. Ukaendelea kuwa pamoja nasi na ukatupe kibali cha kukutana tena kesho kwa muda na wakati ambao tumekubaliana. Tunakuomba Mungu wetu katembee pamoja nasi hatua kwa hatua tunapotawanyika mahali hapa. Kila mmoja akafike nyumbani kwake akiwa mzima tena mwenye afya njema, na hatimaye Mungu ukampe tena kibali cha kesho kuhudhuria mahali hapa. Na hata wale ambao Mungu hawakuweza kufika kwa siku hii ya leo, Mungu tunaendelea kukuomba ukaendelee kuwapa kibali cha kufika mahali hapa kesho. Asante kwa ajili ya mwalimu wetu aliyekwenda kutangulia kufundisha. Tunaendelea kumweka mikononi mwako Mfalme wa amani. Kaendelee kumlinda na kumtunza na kumkingia hatari na ajali zote. Funike kwa damu yako takatifu, na hatimaye kesho Mungu kamlete tena, tuendelee kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kipindi cha kesho. Tunapotawanyika mahali hapa Mungu, tembea na kila mmoja wetu, usimwachie wala usimpungukie. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tupokee baraka za Bwana.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Tunawakaribisha tena kwa kipindi kingine cha kesho. Mungu awabariki sana.